Halo.
Hello.
Unajua baby, watu wanakuwaga si wana tatizo gani? Unajua mimi naonaga Valentine hii ni kama kwa ajili yetu, kwa sababu washikaji zangu wanakuwaga kama hawaamini kabisa kama mapenzi ya kweli yapo. Sasa siku moja nataka wajae wote, alafu nakupigia naweka loud speaker waone jinsi gani tunapendana, tuwakomoe.
Samahani, nani mwenzangu?
Eh?
Samahani, nani mwenzangu?
Nini?
Kusikia bwana. Nimesikia ulivyoambiwa bwana.
Si nimeambiwa nini? Mimi naongea hiyo huku naongea vitu vya biashara.
Biashara gani? Biashara gani?
Vifaa, natafuta vifaa vya ndani vya.
Bwana wapi wewe, acha kuzuga. Vitu sasa hivi viko wazi, vinafahamika. Sasa hivi ukihitaji vitu vya ndani sijui kuanzia mafriji, TV unapata Home Market, supermarket pale Mbezi Afrikana. Yaani hakuna sasa hivi sijui mambo ya kwenda Machina sijui hamna hiyo. Ah, utatafuta nini ukose? Kila kitu kiko pale. Ah, wewe nikuulize umo unatafuta nini?
Natafuta mapenzi ya kweli.
Yule unamuitaga yule mzee anakaaga hapa nyuma hapa yupo. Mzee Juma yule anamuitaga.
Juma Juma.
Mzee Juma.
Ah, simpati.
Mzee Juma yule naye anapendaga hadi juzi amepita hapa usiku katupa.
Ah, ah.
Eh, anakaaga hapa.
Simpati. Simpati.
Mzee Juma yule hadi mke wake anapendaga kuvaa vigauni vifupi, tukawa tunamuongelea hadi siku ile hapa usiku.
Ana ndevu hivi.
Ana ndevu wewe, tulikuwa tumekaa hapa.
Ah, simpati.
Mzee Juma, hebu nisikilize. Kuna siku moja tulikuwa tumekaa pale, akapita uwaga anapitaga na kigari cheupe, akawa hadi anakutania, akawa anakuambia wewe Dullah Black wewe. Ndio tumekaa pale usiku.
Mfupi hivi.
Mfupi yeye.
Ah. Huyo simpati. Huyo simpati. Mfupi, mfupi si.
Kwani mzee, nyumba hii ya kina Maulidi tunajua.
My Lord.
Hapa kwa kina Maulidi, ile nyumba inayofuatia kuna mzee fulani anapendaga kuvaa vikoti hivi vishati kama vikoti ni vile vya
Ah, mke wake mwanajeshi.
mwanajeshi sijui ni mwana anapendaga kuvaa vikoti hivi vya
Ndio mke wake bonge hivi.
sasa
Huyo simpati bwana. Huyo simjui.
God have mercy upon us.
Ah, we. Hebu njoo, mna wote naumiza kichwa hapa. Unajua nimeumiza kichwa bure.
Sasa
Ah, simjui.
si yule.
Yaani simjui. Yaani kama naumiza kichwa yaani bure.
Ndugu yangu, samahani mara moja kama nitakuwa nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine.
Sasa mbona wanishika tena bro?
Ah, samahani, ndio maana nikakuomba msamaha mapema.
Mm.
Bwana, mimi ni mwanaume mwenzako. Na ukiona mpaka mwanaume mwenzio amebidi ajishushe mbele yako, ujue kweli kuna jambo limemfika.
Okay.
Bwana, mimi naelekea Gongo la Mboto, sijala tokea asubuhi. Mimi naomba unisaidie tu 500 tu, shilingi 500.
God have mercy upon us.
Ni ile nitajua Gongo la Mboto nafikaje mimi. 500 tu angalau hata ninunue hata kijiandazi. Gongo la Mboto nitajua naendaje.
Basi mmekuwa wengi. Unajua nimekutana na wewe mtu wa sita. Yaani mtu wa hivi hivi kwamba mimi ni mwanaume mwenzio. Ah, naomba kwenye chochote ulichobarikiwa. Sijajua ndo kazi saizi mpya hii.
Mimi kweli, mimi kiuhalisia mimi ni mwanaume mwenzio kweli. Inawezekana hao wanaigiza, ila mimi kweli mimi mwanaume mwenzio. Na ukiona mpaka mwanaume mwenzio ameamua kunyenyekea kwamba ajishushe awe mpole, ujue ni kweli amekutwa na jambo.
Sasa sijajua labda mimi ndo sijui ya hizo ishara.
Ko nisamee.
Unyenyekevu hivi jamani.
Yaani nimejishusha. Yaani kwa nisaidie kwa chochote ulicho nacho naomba. Au nipe kwa chochote ulichobarikiwa nipe.
Sasa ndo nauliza hiyo ni kazi au ni nini? Yaani saizi mbona mmekuwa wengi?
Nakwambieje, yawezekana umeona wengi wa namna hiyo, lakini mimi ni wa tofauti. Ndio maana mimi naamua kufanyeje, kujishusha kwamba sitaki nikae juu, najishusha.
Ah, basi kama kujishusha tu unapata hela. Acha mimi nijaribu hiyo kazi.
Sikiza kangu bana,
Bwana, nisikilize. Anaitwa Mr. Amos. Ni mwanaume mwenzio, ni kijana mwenzio, mpambanaji, mchangalikaji, lakini nimekwama. Kama kuna uwezekano, naomba nipatie, mimi sikulimit kwa chochote ulichobarikiwa, naomba Mwenyezi Mungu akuguse chochote, mimi niko chini ya miguu yako bana. Eh?
Toka huko. Toka huko. Sasa wewe unajua, wewe unadhani eti kusema hivyo ndo kupata hela. Mimi ni jambo limenifika na kinachosababisha mimi napata hela kwako ni kwa sababu natumia busara na hekima. Yaani hekima na busara vilivyojaa ndani yangu
Kwa hiyo ukiwa na busara.
na hekima. Basi kwa ndo maana kama hivi nisingetumia hekima kwako.
Okay. Ngoja nikuulize sasa. Wewe labda hizo busara, nikuulize kwa mwenye nyumba yako unalipa busara kwa mwezi busara ngapi?
Bwana, hebu usifanye hivyo. Nisaidie, mbona mimi najaribu kutumia hekima zangu, busara zangu ili unipe hela.
Sawa. Ndo nasema labda kama mnataka kuchanga hela ya umeme unatoa hekima ngapi?
Hekima haiko hivyo, labda hujanielewa vizuri. Hekima haziko hivyo. Hekima ni yale maarifa, ima adabu nizo nazo kichwani ambazo nazitoa kwako, ima fanaka nazozitoa kwako, nazozimwaga kwako.
Ndo nasema sasa kwa nini usiende ukapande daladala ile unamwambia konda niache hapo, afu unamwambia bwana busara, mtu wa busara hapa.
Wewe ungekuwa konda ungepokea kweli hivyo?
Ndo nashangaa sasa.
Busara ni haya maneno nayokupatia wewe, ambayo asababisha wewe unipatie hela kwamba kijana, nimefikwa na jambo, mimi ni mwanaume mwenzio, najishusha, nipatie hata 500, mimi najua nitatembea, mimi hata nile mkono ingie kinywani.
Sasa mbona unajishusha kikakamavu hivyo? Yaani unajishushaje hivyo? Nimekwambia kama issue ni kuomba hivyo, hamna mtu ambaye hawezi. Mimi mwenyewe nimekwambia mimi ni kijana mpambanaji, sawa? Naomba nijishushe, sawa? Naomba nipatie buku tu. Kama unaona kuomba hivyo ni rahisi. Ni mnyenyekevu, hata ukitaka nikuhagi. Naomba babangu, naomba nanyenyekea.
Mwana, hebu toka huko bwana, fanya unisaidie. Mimi bwana natumia busara lakini hunielewi.
Ndugu yangu, busara gani mtu hata ndo unyenyekevu huo.
Tushuke chini.
Haya.
Bwana, mimi samahani hakika kama nimekukwaza. Okay. Nisaidie, naelekea Gongo la Mboto. Sina hata nauli, lakini nauli si kitu. Nipate hata 500. Nichukue hata kakiazi pale tu nitie mdomoni. Vingine mimi juu yako.
Hapo unakaribia, ngoja na mimi nikuchape hii. Mzee wangu, sawa? Mimi sijala toka asubuhi, acha nilale. Naomba babangu, kama kuna uwezekano, nipatie chochote ulichobarikiwa. Hela yoyote, kiasi chochote mimi nitapokea.
Upo sawa kaka? Yaani kichwani si uko sawa lakini. Yaani mimi nina shida, yaani umesikia nina shida kama chochote huko mfukoni naomba, nina shida mimi.
Ndio nimesemaje babangu, nagaragara hivi kwa ajili yako. Kama kuna chochote umebarikiwa, naomba unisaidie.
Umesikia? Inuka tu, nimegundua ni mchoyo. Inuka uende.
Asi umesema hicho ni busara.
Kwa sababu mimi busara nazozitoa naona kama vile unielewi, natoa hekima kijana. Mimi ni kama, yani ni kama mjomba wako, nisaidie nipate hata mkono tie kinywani, nina njaa.
Ndio nasemaje babangu?
Anga navyoongea kwa upole.
Babangu, nagaragara, machozi sina, ningetoa. Chochote ulichobarikiwa, naomba nisaidie.
Baba yangu, si unaona? Hebu basi hata ungeinuka utachafua hata vinguo mimi sijabarikiwa.
Ndio maana nasemaje babangu, ishu ya nguo isikutishe, sababu nguo si tunaweza tukapata kirahisi. Kama hii ndo kazi, kuna watu sawa wanauza nguo bei rahisi tu.
Sawa, sasa unge
LC Waikiki, ungesikiliza kwanza LC Y, unaenda pale nguo kwa bei rahisi tu.
hiki.
Mimi acha nikale hiyo ya nguo, kama utabarikiwa tena sawa, utanichukua mimi twende moja kwa moja mpaka LC nikachague nguo ninayotaka.
Ni hela ya nguo sasa tutapata tu. Ningepata hata hela ya kula. Nina njaa. Niangalie hata usoni, ona njaa. Ona njaa.
Sasa kama naona kama upole hausaidii, ni kwa nini tuendelee kuutumia?
Ona njaa.
Acha tutumie mabavu kaka.
Naomba hela yoyote uliobarikiwa, nataka nikale na nataka kusafiri.
Naomba uguse maisha yangu, chochote ulicho nacho naomba weka humu. Humu. Humu kuna kapu liko wazi, naomba takuua.
Ndugu yangu, kama hatuna hela tuondoke.
Sina undugu na maskini mwenzangu, nisaidie.
Sasa nikusaidie nini? Unanipa unipi?
Wewe kuuliza yani. Unaweza kuta unaniomba hivi afu una wazazi.
Nakwambia wewe, umri huu kweli wa kuomba, wa kuniomba mimi?
Kweli nimekosea, naomba hela.
Ah, naomba hela.
Nisaidie hela.
Unanipa unipi?
Ona mpaka nalia.